Dada pole.
Aya, asante mdogo wangu.
Unaumwa?
Tumbo linaniuma.
Kaka akija nitamwambia.
Wewe. Sasa unajua ni konki. Akija kaka usimwambie chochote kuhusu mimi. Yaani usimwambie kama umeniona hapa nini naumwa, usimwambie. Kija mwenyewe nitamwambia. Sawa? Ah, mtoto wewe mbea huyu. Sasa aje kumwambia kaka inamhusu nini? Naelewa mimi naumwa nini sasa?
Hongera mdogo wangu. Hongera sana. Hongera, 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 hongera. Yaani hivi karibuni naanza kuitwa mjomba, kuombwa zawadi, kuombwa pipi, kuombwa maandazi. Mjomba, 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 kapipi mjomba, kapipi mjomba. Yaani mdogo wangu, yaani sikutegemea kabisa kama umefikiria jambo hilo. Ai, hongera sana, mkono wa baraka kabisa. Umefanya vizuri kuniheshimisha mtaani hapa. Una ujauzito. Ai, mtaruka. Una mimba. Sababu ulikuwa huwezi kunificha, nimekuona hapo udongo nini maembe bibiani fresh. Sikiza. Yaani mdogo wangu hongera sana. Kwa sasa hivi naenda kuitwa mjomba. Na mjomba nete pipi mandazi nini mtana vimba. Umefanya jambo la maana kabisa. Sikiliza sasa. Huyu uliweza naye sasa. Mdogo wangu umefanya jambo la una mimba.
Ndiyo nina mimba.
Afadhali haswa. Yaani umenipatia. Huyo uliweza naye sasa ni maskini, ni tajiri. Maana cha kwanza kabisa nachokitaka mdogo wangu uolewe na tajiri. Usije na kapuka kama kaka yako hapa.
Sasa kaka, sisi wenyewe maskini.
Ndio.
Alafu tena na mimi nikaolewe na mwanaume maskini. Sasa hapo atatuinua nani kiuchumi?
Kwa hiyo umecheza kama Pele.
Yaani ninaye Pedeshi.
Umenipatia umomo. Ana magorofa, ana majumba ya kifahari, magari makuchukuchuku.
Hayo usiongee. Anayo hayo Matatu.
Matatu. Wewe.
Hilo gari lake moja tunajenga sisi sijui nyumba saba.
Alafu huyo itabidi nikamwelezee meneja Sara, anamwambia meneja Sara, nimepata shemeji yangu bosi bosi. Au sio?
Eh.
Nyumbani kwake wapi sasa? Ili mimi niende titi for tati hitch watch why.
Anakaa Mikwambe pale.
Mikwambe? Kwa nikiuliza tu Abi Minyama tu.
Unampata.
Kaja.
Tele.
Abi Minyama moja, Abi Minyama. Odi. Odi.
Oya. Bwana kavipi? Namna gani bwana? Wewe. Mambo.
Baba.
Niambie ndugu yangu.
Baba.
Naam.
Ndio, shuka, shuka, shuka kwanza. Shuka kwanza. Shuka kwanza.
Yaani subiri, lazima nishuke chini mimi tukiongea hapo tuweze kuelewana.
Shuka bwana.
Ah, unataka nishuke?
Nina kitu amazing.
Iona hii? Hamna shida, naam ndugu yangu.
Bwana, kwanza kabisa nikushukuru. Abi Minyama, Abi umekuwa shemeji yangu basi ndio kutegemea.
Hebu subiri kwanza nikuweke kofia hivi naona sija kusikia uzuri unasema.
Nikushukuru sana kuniheshimisha katika mtaa huu kwamba kuanzia sasa hivi na kwa mjomba Kapipi, naweza kukwambia umempa ujauzito dada yangu mdogo wangu.
Oh ya Rabbi.
Hey. Yaani wewe umekumpa dada yangu ujauzito, umefanya jambo la maana.
Bwana
Yangu Allah kutafuta mtu gani akamuoe dada yangu mdogo wangu wa dhati, lakini wewe umejitokeza tu. Abi Minyama umempa ujauzito mdogo wangu.
Bwana nikwambie kitu kimoja bwana shemeji. Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafutia timing ya kukwambia nianze kulia au nianze kushoto, lakini kama umefunguka umekuwa everywhere is where is in the house. Bwana mimi mwenyewe nimefurahi sana. Oya, na kweli kitu kimoja. Yule mtoto si kijana.
Bado mdogo.
Bado mdogo mdogo, yani bado kinda kinda.
Ndio.
Mimi eji imeenda. Oya we, wazee ndo tunalea.
Baba,
Wazee ndo tunalea wale vijana, achana nao vijana mabodaboda wakitia mimba wanakimbia. Lakini mimi wewe mimi nitamlea na ninaona weka ndani hii nyumba, usione nyumba yangu hii. Nilipata kwenye enzi zangu za baharia hii.
Lakini bwana shemeji, ujue mtu akishakuwa na ujauzito lazima uwe na hizi embe mbichi, udongo, si majivu, mabongo.
mabongo, Ya.
Sasa yule mdogo wangu akishakuwa na ile hali ile, huwa anapenda kula nyama, pilau, sambusa, yani vitu msotojo sotojo sotojo, asije akazala mtoto mlemavu. Kwa hiyo cha msingi hapa cha sekondari mdogo wangu apate kula.
Ehe. Yani kuhusu hela.
hela, Pilau, pilau nyama.
Pilau nyama.
Pilau nyama. Pilau Asije akatoka mjomba ana upungufu wa mguu au sikio.
nyama. Zeru zeru.
Akatoka albino.
Hawezi kutoka zeru zeru bwana, mimi mwenyewe nimechanganya umangani huko. Lazima toke Mwarabu.
Kwa hapo tufanye mpango wa kula, yani kumanja, yani kula.
Ah, yani shemeji unazungumzia masuala ya hela.
Eh, yani pilau.
Ah, shemeji una balaa wewe.
Sasa hivi Sina shemeji bosi.
Halo. Hii ndio manake. Wewe shemeji unataka hela. Pilau nyama.
Pilau
nyama. Basi, usijali. Sasa shemeji.
Raha ya kumwozesha dada mdogo.
Eh bwana. Shemeji bwana. Eh bwana eh. Shemeji, kuna chuma hicho. Pilau nyama. Pilau nyama. Pilau nyama. Oya eh. Salimia dada yako.
Bwana shemeji, acha masiara. Pilau nyama 800. 300.
We shemeji sikiliza bwana.
700.
We shemeji sikiliza bwana.
Kilo ya nyama
Eh bwana eh, wewe unataka hela ya nini?
Pilau Pilau
nyama. baridi. Shemeji huyo. Oya shemeji.
Shemeji.
Eh, baridi. Baridi shemeji.
Shemeji.
Oya.
Shemeji.
Nini sasa jamani mwana?
Yaani
mambo ya kuvutana vutana tena shemeji.
Shemeji, nisije nikakuaibisha, naomba tuweka hela, weka hata shilingi
Oya we, nimekupa ni mawe au?
Ah, hii sio hela hii.
Ah, kwa unataka hela?
Inatoa sauti.
Ah, baridi, naomba. Lete nikupe noti. Ah, nipe bana, sasa unataka hela, utaki hela? Oya eh, lete nikupe hela bwana.
Shemeji, oh sikia. Naona kama wewe mdogo wangu haufai. Yaani humfai. Yaani shemeji, kwa mara ya kwanza unanipa 800 kweli? Nikaro pilau nyama pilau, yaani sifa zote. Kumbe akili huna.
Oya nisikilize mwanangu, usinichukulie mibaridi, ushanielewa eh? Oya hiyo hela hapo nimekupa, unataka chukua, utaki acha bwana eh. Oya, usinichukulie baridi mimi au sio bwana?
Ah, shemeji kama ina mdogo wangu.
Oya, Nimemaliza.
Mimba kama ina mdogo wangu mbabwe.
Oya wewe, sasa nisikilize sasa. Hiyo hela nilokupa umechukua baridi, alafu sasa umesema mimi sina hela. Oya ile mimba utalea wewe na babu yako, umeachana na mimi, ile mimba sio yangu mimi.
Babu maskini mkubwa, shemeji maskini wewe.
Oya